Hello, hello, mambo vipi mtazamaji na mpenzi wa Bongo5? Kama kawa tunakuletea habari mbalimbali za burudani, michezo, siasa, kila aina ya habari ambayo unaijua wewe. Lakini kwa leo kuna tukio moja ambalo tunataka tushare na wewe. Kuna habari moja ambayo inaendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ikiwacha watu midomo wazi. Na habari yenyewe inamhusu Simba Diamond Platnumz Chibu D Chibu De. Huyu ndo CEO wa WCB Wasafi. Huyu jamaa bwana amekuwa na vituko vingi vingi sana kwenye mitandao ya kijamii hasa hasa kuhusiana na madades, mabebes. Diamond bana jana amefanya tukio moja ambalo limewacha watu midomo wazi. Ni yeye kweli au nini bwana eh? Nini tena anakifanya mnyama bwana? Diamond ameweza kuposti picha ya mwanadada mmoja mrembo sana ingawa mpaka sasa hivi hatujajua jina lake ni nani, lakini pale kwenye posti yake akaandika akaweka zile emoji za makopakopa zile za mapenzi, alafu akaandika Obimo, alafu akaweka makopakopa, akaweka hashtag usingizi bwana. Maneno mazito sana, inamaanisha kwamba ni mwanandani au mwandani wa Diamond Platnumz. Waga ni ngumu sana watu kuweka maneno kama haya kwa mtu ambayo hayuko karibu naye au hana mahusiano naye. Sasa Diamond Platnumz ameweza kuweka hizi ma-emoji pamoja na maneno kuashiria kwamba huyu ni mtu wake wa karibu sana. Inaonyesha kwamba huyu mwanadada wako katika dimbwi zito la mapenzi. Lakini hii picha imeendelea kuzua gumzo baada ya watu wengi sana kucomment kwenye page ya Diamond chini yake pale, hasa hasa wasanii wa Bongo Flava. Hapa namaanisha Rayvan, Vanessa Mdee pamoja na Msami Bebe. Lakini pia kuna mdau huyu ni mshikaji ambao anaonekana yuko karibu sana na familia ya kina Diamond. Hapa namzungumzia Juma Lokole, akaandika mtoto mbichi mtekee. Hawa ndio kuwatambulisha kwenye kadamnasi, tuwajue kina Chioma. Chioma alikuwa anamaanisha yule mwanamke wa Davido kutoka Nigeria. Alafu akaweka nukta nukta kadhaa, akaandika hata bando letu linaenda kiharari. Hapa alikuwa anamaanisha kihalali kabisa. Hapa akasema shemeji karibu nyumbani, mtoto kama krimati ya Selebonge. Kama kilimati ya Selebonge, mtekee mtekee, si maana yake nini bwana. Lakini wameweza kucomment pale kina Vanessa Mdee akiandika Meli Sisi, akamtagi pale msanii mwingine kutoka WCB, si mwingine bali ni Rayvan, akamtagi pale Rayvan baada ya kuandika Meli. Lakini hii video ambayo Diamond aliposti ya huyu mwanadada akiandika Obimo, akaweka hashtag usingizi, Mama Dangote, Mama Chibudi, Mama Simba anajiita mwenyewe, akairiposti kwenye page yake ya Instagram. Tunakumbuka kwamba Diamond pia aliposti kwenye Instagram yake. Baada ya kuriposti kwenye Instagram yake akaandika bwana mama, mama tena akaandika kwamba akachukua zile zile kopa kama alivyoweka Diamond za Obimo, alafu kopa kopa akaandika, akaweka hashtag, alafu akaandika mmemaliza kuchamba, akawaulizeni nyie wana mitandaoni, mmemaliza kuchamba. So ni issue ambayo inaonyesha kwamba kuna kitu kimejificha katika hii video. Huenda Diamond katutambulisha shemeji mpya baada ya kuachana na Zari, vile vile baada ya kuwepo na rumors nyingi sana kwamba yuko na Hamisa Mobetto. Bana, hii inaonyesha, inaashiria au wadau wengi sana wametafasiri hii kama Diamond kapanic hivi. Unajua kanasema Diamond kapaniki. Juzi kati amefanyiwa interview mzazi mwenzake, hapa namzungumzia Hamisa Mobetto kwenye kituo kimoja cha habari hapa hapa Dar es Salaam, na akafunguka mengi sana kuhusiana na mahusiano yake na Diamond. Moja ya maneno aliyozungumza Hamisa Mobetto alisema Diamond hajielewi na hawezi kuwa na mahusiano, hana mahusiano na hawezi kuwa na mahusiano tena na Diamond. Lakini baada ya kuulizwa issue za kumunfollow kwenye page yake, vile vile kumunfollow Diamond kwenye page ya mtoto wake, alisema kama ifuatavyo: Diamond hajielewi, Diamond ni mwanfollow kwa sababu anafanya mambo ya ajabu sana, mtoto asiyaone mambo yake ya ajabu anayoyafanya. So ndo sababu ya Hamisa Mobetto kumunfollow Diamond katika peji zao mbili, ya mtoto wake pamoja na yeye mama mzazi wake. Sasa hii inaonyesha kama Diamond kapanic hivi, anataka kuonyesha watu bana, mimi mwenyewe nimo. Lakini kumbuka juzi kati Diamond aliweza kutangaza kwamba yuko single. Oh, so yuko single, lakini huenda hii ndo ikawa ni utambulisho maalum kwa mashabiki zake. Bana, tusubirie kitu kutoka kwa Diamond. Yetu ni macho na masikio bana, endelea kuitazama na kuifuatilia Bongo5 kuweza kukuletea updates na habari kibao kuhusiana na wasanii na habari zote unazozijua wewe. Bana, niite RJ Escobar Wizo Escobarito kutoka Bongo 5. Yeah. Hala.